E bwana mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika chaneli yako inayokupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na wapenzi wa michezo kutokea nchini TZ Tanzania. Kwa siku ya leo bwana, inachezeshwa draw ambayo itatambulisha teams ambazo zitakutana katika hatua ya makundi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, na pia zitatambulishwa timu katika hatua hiyo ya makundi katika michuano ya ligi kuu barani Afrika CAF. Yaani hapa ni CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Macho yote ya Watanzania ni juu ya timu ambazo zimefanikiwa kuingia katika michuano hiyo zikitokea katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo Young African Sports Club katika michuano ya CAF Confederation Cup na timu ya Simba Sports Club katika CAF Champions League. E bwana, tukio zima la kupanga matokeo haya ya makundi katika michuano hii ya CAF linafanyika katika nchi ya Misri ambapo zoezi zima limeanza majira ya saa 8 mchana siku ya leo ya Disemba 12 mwaka huu wa 2022, ambapo klabu hizi mbili kubwa za soka kutokea nchini TZ Tanzania, Young African Sports Club na Simba Sports Club, zimeshapeleka wawakilishi kushuhudia zoezi zima. Na kwa upande wa timu ya Yanga African ameonekana mtendaji mkuu wa timu hiyo Bwana Andrew Mtine akifuatilia zoezi hili kwa ukaribu. Na tayari mpaka sasa ninapozungumza na wewe mtazamaji wa Manyuz TV, ratiba imeshatoka ya timu zote 16 16 zikiwa katika makundi katika pande zote mbili, kwa upande wa CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Tukianza na grupu la CAF Confederation Cup ambalo Young African Sports Club atakuwepo ndani yake ni grupu namba D. Amepangwa na timu kama namba 1 TP Mazembe kutokea nchini Congo, namba 2 ni US Monastirienne kutokea nchini Tunisia, namba 3 ni Young African Sports Club kutokea nchini Tanzania, namba 4 ni AS Real de Bamako kutokea nchini Mali. Na kwa upande wa draw ya makundi ya CAF Champions League katika grupu ambalo Simba Sports Club atakuwepo ndani yake ni grupu namba C, akiungana na timu kama namba 1 Raja CA kutokea nchini Morocco, namba 2 ni Horoya SC kutokea nchini Guinea, namba 3 ni Simba FC kutokea Tanzania, namba 4 ni Vipers SC kutokea Uganda. E bwana, hiyo ndio ratiba nzima ya draw ambayo imechezeshwa siku ya leo nchini Misri katika kupanga hatua ya makundi katika michuano ya CAF. Na hii ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikuletea habari hii kutokea hapa. Sina la ziada kwa sasa, tukutane next time, endelea kuenjoy.